Stand by, Aba process. Mke wa mtu tu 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 sumu. Kwenye jambo la mtu tu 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 kambali. Mme wa mtu tu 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 sumu. Kwenye jambo la mtu tu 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 kambali. Hey, hey, ah, kuna jela. Yo, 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 it's Friday na leo ni Recap na Mando. Of course, mimi ni El Mando Pablo Escobar, niko na mwanangu Samir, tunakuletea story fulani hivi za kiburudani fulani hivi. Leo ni Jumaa safi kabisa, unaita Furahi Day au Friday. Tunaenda kufurahi, au sio bwana? Nimeanza kufungua na ngoma ya Ally Kiba featuring Marioo Sumu, imezinduliwa usiku wa jana. Man, what a banger. What a banger. Sasa niwaambieni kitu kimoja. Hiki ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakipigia kelele kila siku. Tunahitaji gemu yetu ichangamke. Hem, nikuulize wewe, jana tu usiku wa kuamkia Ijumaa zimeachiwa ngoma ngapi? Kuna Ally Kiba featuring Marioo Sumu, Jux featuring Diamond Platinumz, Enjoy, alafu kuna Platform. Hawa ni wasanii ambao ni majanti kwenye mziki wa Afrika Mashariki. Jana wameachia madude. Hatukuwahi tangu kipindi kile wakati Diamond anachuana sana na Ally Kiba, ndo vitu ambavyo tulikuwa tunaviona, lakini right now tunazungumza sasa hivi mziki umechange, mziki umechangamka. Mimi sitaki kuzungumzia nani mkali, sitaki kuzungumzia nani mkali, Ally Kiba na Diamond na Marioo ndo ngoma yao kali au Jux na Diamond ndo ngoma yao kali. Hiyo tunawaachia nyie mashabiki. Sisi tunazungumzia kitu kimoja, game kuchangamka. Ndio kelele ambazo kwenye Recap na Mando tunazipiga kila siku. Au mnabisha jamani? Kuna mabadiliko hamna? Kuna mabadiliko hamna? Hiyo ndio maana ambayo tunasema watu wanauliza, labda watu wanasemaga sisi ni mahaters wa nini. No, hiyo haipo kabisa. Linapotokea jambo linataka kurekebishwa, tunaongea likae sawa, lakini yanapoenda tofauti na anapokuja vizuri lazima tupongeze tunapoona wasanii wetu wanafanya juhudi. Ngoma zikitolewa 20, hatuwezi kukosa hit song 10 au 7 au 6 wherever, lakini niamini katika ngoma 20 tutapata hit song. Sasa kipindi cha nyuma wasanii walilala sana. Sisi tunataka hizi ziamke, watu wasanii waamsheamshe. Of course niongee kitu kimoja. Kauli ya Diamond ile ya Julai mpaka Januari, tutazunguka, tutaongea vyote, tutarudi kumpongeza Diamond Platinumz. Alikuja kuwatekenya wasanii kwa sababu kauli ya Diamond ilikuja kuona wasanii wasema, kwani huyu jamaa si anatuchukuliaje? Yaani yeye atrendi peke yake, kwani yeye anatuonaje? Lakini uongo na ukweli, hiyo kauli ya Diamond ndio imekuja kuboost vitu vingi, imekuja kuboost wasanii wengi. Na maana leo ukiwakuta wasanii wanazungumzia mambo ya trending ya nini ya nini, nani alianzisha hiki? Ni Diamond Platinumz. Kwa shout out sana Diamond Platinumz kwa sababu umekuja kuifanya game angalau imerudi kwenye peak yake. Hiyo ndio faida ya kuwa na msanii mkubwa mwenye kauli nzito. Leo kila msanii anataka kutoa ngoma, lakini wasanii kipindi nyuma walilala. Unaona benga kama la Ally Kiba na Marioo, bonge la dude. Jux na Diamond, bonge la dude. Kwa hiyo ngoma zote ni kali, lakini kinachobaki ni masikio yako wewe. Nimeona comment za watu trending inakuwaje. Nilizungumza mwanzo, tuache kuwaza trending za YouTube. Hivyo vitu tuachana navyo. Ukiwa unawaza trending za YouTube, utataka kutoa ngoma itrendi tu. Huwazi kutoa ngoma ambaye itakuwa ni hit song Afrika duniani. Toa ngoma iwe kali, achana na mambo ya matrending. Trending Diamond aliongea tu kama kuwatekenya wasanii, lakini mimi mwenyewe nikikaa hapa sitaki kuamini kama Diamond alikuwa serious. Diamond hakuwa serious kwenye hicho kwamba atakaa trending. Na ndio maana unaona leo alisema atakaa trending, lakini Young Killer alikuja akakaa, na amekuja Ally Kiba na Marioo na Sumu anaweza wakakaa, Jux pia anaweza akakaa, you understand eh? Kwa hiyo hivyo vitu vya trending ni kutokana na upepo wa ngoma tu. Na mimi nikwambie kitu moja, ngoma ikiwa studio ni kali sana. Ngoma ikiwa studio unasikiza kwenye zile booth speaker za studio zile, bonge la ngoma sana. Inapotoka inapokelewa vipi? Hiyo ni kitu kingine. Unanielewa? Ikitoka inapokelewa vipi? Of course, nimependa sana ngoma ya Ally Kiba na Marioo, nimependa sana ngoma ya Juma na Diamond kwa sababu Jux na Diamond wamekuja kuifanya kama watu walishazoea kama mapiano mapiano fulani hivi. Kuna ladha fulani ya mapiano kama kucheza cheza, lakini katika asilimia 90 sio mapiano, ni bongo flavor.
Kwa hivyo tuchange, tuendelee na sound yetu. Lakini kingine cha kushangaza kwa Alikiba, nilizungumza hapa hapa kwenye recap na maana kwamba Alikiba hawezi vitu vya hivi sio nini, lakini jana kaprove anaweza bwana. Kwa hiyo jamani, vitu vinabadilika. Alikiba leo anapiga mapiano na ni kali. Uone maisha yanavyobadilika ghafla sana. Niliongea nikasema, jamani, mfalme kweli aje kwa mama piano? Lakini huu ni mziki wa biashara dunia nzima. Sasa hivi mziki wa mapiano unaenda ku take over. Niliongea juzi. Afrobeats ambayo asili yake ni Nigeria na mataifa magharibi ili take over sana. Kina Wizkid wakafanya makolabo na kina Drake, kina Davido wakafanya makolabo na kina nani huko, kina Chris Brown, kina nani. Nowadays tunazungumzia kitu kinaitwa mapiano. Swahili juzi anapiga mapiano ile Superstar Diamond na Costa Titch, rest in peace. Angalia the way amapiano yanavyokuja ku take over. Wasanii wa Bongo imekuwa biashara. Of course mimi mwenyewe nikisikiliza mziki wa mapiano huwaga najifeel tofauti. Yaani mziki una ladha yake tofauti. Man, wenzetu waliwini wapi ku create sound ya kwao? Hilo ni swali lazima tujiulize. Wenzetu wanawini wapi ku create sound yao ambayo inakuja kututeka hivi? Kwa nini sisi na sisi tusibuni sound yetu wateke na wao? Hilo ndo swali langu kila siku mimi nalipigia kelele. Lazima tutafute namna tu create sound yetu kama hawa walivyotuteka kwenye mapiano, na sisi tuwateke kwenye Bongo Flava sound yetu. Hiyo ndio kitu ambacho mimi sasa hivi nakipigia kelele. Lakini kwenye upande wa wasanii kuchange, man, no doubt game imechangamka. Nimeona Rayvanny na Zlatan yule jamaa wa Nigeria wana collab lao pia. Rayvanny ndo kashirikishwa. What a news, what a good news. Kwamba Rayvanny kashirikishwa na Zlatan yule wa Nigeria. Hivi ndio vitu ambavyo tunataka, sio sisi tu tunaomba collab kwa wao. Wao pia waje kwetu waombe collab, waone umuhimu wetu. Rayvanny kashirikishwa. Shout out kwa Rayvanny, Vanny Boy. Ndio maana nimesema tunapozingua lazima tuwekane sawa. Lakini mambo ya kinyoka, mimi nikiendelea kuongea kuwaponda tena nitakuwa hater sasa. Na wakati mimi sio hater. Mimi ni mtu ambaye anazungumza fact, tufanye nini muziki wetu uende mbele, wasanii wachangamke, game ichangamke. Diamond kaja kugusa kachangamsha game. Leo hii unamuona Alikiba amerudi tena kwenye piki. Amerudi tena pale kwenye piki. Of course nilizungumza Alikiba ni msanii ambaye tunaweza tukawa tunamuona sana kwenye game. Hataki kwenda juu, hataki kushuka. Hataki si kwenda huko kushindana namba ye yuko pale kwenye level yake, hashuki kwenye level. Pia hiyo ni kitu cha kuzingatiwa sana. Jana tumezungumza naye, amesema yeye kinachomweka pale ni mziki mzuri tu, hakuna kingine, ni good music. Mziki mzuri ndio amweka pale. Kwa hiyo ni jambo pia la kupongezwa kwake sana. Wasanii wetu lazima watafute namna ya kuswitch. Game imechangamka sana. Sasa hivi sasa tutafute vitu vingine vya kuzungumza. Kwenye kuchangamka game tu, wasanii wamechangamka na hivi vitu ndio tunavyotaka. Lazima wasanii wetu wajue umuhimu wa hawa Watanzania ambao wanawapenda, wanasikiza mziki wao. Ni lazima wajue umuhimu wao. Mkishajua umuhimu wenu, lazima muwape burudani, muwape muziki. Hicho ndio kitu cha msingi na ndio kitu ambacho tunakipigiaga kelele kila siku. Mimi nimependa sana muziki umechangamka, na bado hapo hujaona kina Konde Boy, kina Rayvanny, kina nani, watoe magoma, watoe nini. Alikiba na Marioo wamesema wana ngoma nyingi sana, lakini jana pia tumezungumza nao, wamesema kwamba Alikiba ndo alimshauri kumbe Marioo bana. Unajua vitu vingine tunaanza tukawa tunazungumza tunamlaumu mtu. Kumbe Alikiba alimshauri Marioo atafute sound yake, ladha yake ya muziki. Ndio hii ambayo Marioo kajipata. Hii ladha unaona Marioo anaimba hii. Marioo kasema kwamba Alikiba ndo alimwambia, bana wewe tafuta ladha yako, mambo si daku gumu, si ni nini, hivyo vitu achana navyo, kulia kwenye mapenzi achana navyo. Tafuta sound yako. Kwa Marioo akasema baada ya brother kunishauri nitafute sound yangu. Sorry. Nikaigundua hii ndio sound yangu. Mimi natakiwa nikae hapa. Kwa akajitafuta ndo Marioo, ndo maana ngoma zake unaona zinaenda, ameshajitafuta vile. Kwa shauri sana kwa Badi na timu yako nzima, kwa sababu umejua nini ambacho Watanzania wanataka. Of course, ukizungumza wasanii ambao wanafanya vizuri sasa huwezi kuacha kumtaja Badi bwana. Toto Badi anafanya poa sana. Kwa hiyo shout sana kwa wanangu wote ambao wametoa ngoma, shout sana kwa Alikiba na Marioo, shout sana kwa Jux and Diamond. Mimi leo niongee nini sasa? Leo naomba tuwe iwe tu siku ya burudani. Vitu vingi tutavizungumza Jumatatu. Jumatatu tutakuwa na vitu vingi sana vya kuzungumza. Leo tuwape shout out wanetu ambao wametoa ngoma kali sana, ingawa ya Jux na Diamond sijaikariri sana. Ndio maana unashauriwa popote, hata kama unamwandikia mpenzi wako barua ya mapenzi, hata kama unaandika barua ya kuomba kazi, unachotakiwa tumiaga maneno laini. Yaani usitumie maneno magumu ambayo mtu hawezi kuyajua. Ile iliandika nini pale? Tumia maneno ambayo mtu akisoma mara moja tu hawazi tena kwanza kutafuta kamusi.
Ndio kitu ambacho wamefanya Alikiba na Marioo. Mke wa mtu tu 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 sumu, kwenye jambo la mtu tu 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 kambali, kwenye kitu cha mtu tu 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 sumu, mume wa mtu tu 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 sumu. Ah, kuna jela, ah, kuna jela. Simple yani. Yani mimi mwenyewe nimeshangaa naimba hata sijasikiza hata mara mbili. Nimesikiza tu mara moja nikajua kuna mke wa mtu tu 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 sumu, kwenye jambo la mtu tu tu kambali, sisi so milima tutakutana, sisi ni people tutaonana. You see? Yes, ndio nyimbo ambazo natakuwa. Yani fanya kitu kwa lugha laini ili hata kijana, mtoto, mtu mzima akisikiza tu anayakachi maneno yako. Hivyo ndio trending zinavyo, I mean hits zinavyotengenezwa. Watu hawataki maneno magumu, maneno malaini ndio watu wanayakamata haraka, au sio? Mimi naitwa Elmando Pablito Escobar, nyuma kamera ni Samiri. Naomba tusizungumze sana Jumatatu, tutaongea mengi zaidi.